Mama,
Mwanangu.
Unaendeleaje?
Sio kwema baba.
Ah, mama, usijali utapona.
Bado siko sawa mwanangu. Toka jana hujanipigia hata simu na bado sijapata matibabu mpaka saa hii.
Kila kitu kinawezekana mama, wala usijali, utapona tu.
Nisaidie basi unitumie hata hela mwanangu niende hospitali. Najisikia vibaya mwanangu.
Okay, sawa, mi nimekuelewa. Basi subiri ifike kama saa 10 hivi, mimi nitakutumia hiyo hela ili upate kwenda hospitali, kwa sababu najua hakuna, sina mama mwingine zaidi yako.
Sawa baba.
Okay, sawa. Ugua salama mama.
Kimya cha usiku kinanong'ona, sauti ya mbali inayonielekeza njia niliyochagua mara nyingine hainiongoi, lakini moyo hunivuta kuona zaidi ya leo. Nilipotea kwenye mawazo, nikiuliza nafsi yangu, kwa nini nyota hung'aa zaidi nikianguka?
Usinikimbie. Mimi sio mtu mbaya, ni mtu mwema tu, kwa hiyo usiniogope. Naomba unifuate. Nimesema usiniogope. Mimi ni mtu mwema tu, naomba unifuate.
Naruhusiwa kuuliza kitu?
Haina haja ya kuuliza swali lako. Hilo swali lako unataka kuniuliza mimi najua. Majibu yake ni kwamba, yaani hii nyumba unayoiona ni kwa ajili yako. Nimeandaa vyote hivi kwa ajili yako Brian.
Unanijua hadi jina?
Usiogope, usiogope Brian.
Mimi naitwa Evita. Usiniogope. Chukua hii hela ukamtumie mama yako aende hospitali. Nafahamu mama yako ni mgonjwa. Karibu. Kuwa huru basi. Hiki ni chumba chako.
Sawa, asante.
Choo kile pale, karibu basi. Karibu kae. Njoo basi. Usiniogope. Kama nilivyokuambia, kwa majina naitwa Evita. Brai, mimi nakufahamu toka muda, nimekufuatilia sana. Kwa hiyo nakufahamu. Kifupi una maisha magumu sana. Na mimi nimekuja kwenye maisha yako kwa lengo moja tu la kukusaidia. Na hii nyumba nimenunua kwa ajili yako.
Unasema kweli hii nyumba ni ya kwangu?
Ndiyo.
Asante, asante sana.
Japokuwa mimi sitakaa hapa, ila hapo utakaa wewe. Ila nitakuwa nakuja kwa wiki mara tatu, ambayo itakuwa Jumatano, Ijumaa na Jumapili. Na hizo siku kama una shida yoyote, unapaswa uzungumze na mimi. Pia kwenye hiki chumba kuna masharti. Sharti la kwanza, haitakiwi uingize mwanamke yoyote humu ndani, labda awe ndugu yako. Hata akiwa ndugu yako, aingie kwenye hiki chumba akiwa msafi.
Hapo bado sijakuelewa. Kwa hiyo unataka kumaanisha dada yangu akija kunitembelea, akifika hapa niwe nampa maji kwanza, anaenda bafuni anaoga au?
Hapana, namaanisha asiingie kwenye hiki chumba akiwa kwenye siku zake.
Sawa.
Hilo ni sharti namba moja. Sharti namba mbili, haitakiwi ulale na mwanamke yoyote. Na sharti namba tatu, ifikapo saa 6 usiku inakubidi uamke uzime taa mara tatu, uzime na kuwasha, uzime na kuwasha mara tatu.
Lakini hebu nakuomba mara moja unijibu swali langu. Wewe ni nani? Mbona kama masharti yamekaa kushoto? Hebu niambie, wewe ni nani?
Jamani, si nimejitambulisha, mimi naitwa Evita.
Sawa, nimekuelewa.
Enjoy your life.
Goko nkulu na mama nkulu, natotogwa ūnyanda ūyo azulike kūloselose. Nalībona ūmoyo gwane gete gwagwīlīlaga halīwei. Nalīdaka namwambīlīje kūhali yoseyose īyo alīnayo. Alīnamaisha madamu sana. Kūnatotogwa munhū oseyose wingīlīla ūkūmaisha gakwe. Īhisia jane jagwīlīlaga halīwei. Nalībona ūmoyo gwane gete gwatogelaga kūntogwa. Na munhū oseyose ūyo alingīlīla kūmaisha gakwe nakulya sahani īmo nang'hwe. Maana nyota yake na nyota yangu zote zinaendana. Nisingependa mtu yoyote aingilie kwenye maisha yake.
Napata ukakasi juu ya msaada wa huyu mwanamke na kwa nini amenichagua mimi kunisaidia. Hivi huyu ni nani na kwa nini ananipa masharti magumu? Inaonekana sio mtu wa kawaida. Sasa mbona kama niko njia panda, niende wapi? Niachane naye nikimbie nikaendelee na maisha yangu japo kuwa ni magumu, au nikubali msaada wake? Lakini pia mbona anaonekana kama hana madhara kwangu? Mbona anaonekana na sura tu ya kutabasamu kila muda? Lakini isije kanikosti baadaye, nisienjoy tu kupewa hela hizi. Yaani mtu mpaka ananinunulia nyumba tena ghorofa, alafu ananiambia alikuwa ananifuatilia maisha yangu, sijui ameamua kunisaidia. Jamani, haya maisha kweli yana siri kubwa. Nimeamini dunia ina mengi. Kuna watu wanapata utajiri hivi hivi tu. Du, nifanyeje? Itakavyokuwa na iwe tu. Dada mwenyewe anaonekana mrembo tu, mimi nitaishi naye. Masharti madogo tu haya, msingi pesa tu. Nikipata pesa fresh.
Umenishtua wewe.
Pole bwana, hebu acha hayo mawazo unayoyawaza. Hicho unachokiwaza mimi nakifahamu. Hebu acha hayo mawazo. Mimi sina nia mbaya kwenye maisha yako, mimi na nia nzuri tu.
Haya, sawa.
Okay, nimekuletea zawadi.
Ah, zawadi. Zawadi gani? Asante sana.
Okay, basi nenda kajaribu afu tuangalie.
Ah, nishikie simu hapa. Nakuja.
Jamani, umependeza. Sogea kwa huku. Umependeza.
Yaani kama vile ulinipima yani. Ulienda kabisa ukasema hizi hizi zinamfaa. Wa. Kibosi.
Sema nini?
Eh?
Sasa kanyoe nywele.
Ah, basi nahisi jioni nitaenda kule baba shop.
Au upendi kunyoa?
Nizisawazishe kwanza hizi. Ah, unaonaje niweke bleach?
Alinipa ahadi
Hapo nishapendeza sasa.
mbele ya watu wote kuwa mimi ni mmoja moyoni mwake kote.
Basi twende tukaangalia hata mechi hapa Gwelo.